Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mulamwa Kitimoto kwenye madhabahu asubuhi wa leo. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu upendo au friendship. Upendo, tukiwa na upendo pamoja na Mungu wetu, tukiwa tunapendana sisi kwa sisi, tukiwa na upendo katikati yetu pamoja na Mungu, kuna mambo ambayo yanaweza yakafanyika hata wakati mwingine bila kuomba, kwa sababu ya upendo wetu na Mungu. Mungu anaweza akafanya chochote kwa sababu anajua muko karibu na yeye, kwa sababu Mungu anajua muko na uhusiano mwema pamoja na yeye. Ninataka kunena juu ya upendo. Ukiwa na upendo pamoja na ndugu yako, maana Biblia inatuambia kwamba tukipendana sisi kwa sisi tutakuwa tumependa Mungu. Tukiwa na upendo katikati yetu tutakuwa tumependa Mungu. Maana Biblia inasema ya kwamba hakuna yeyote aliwahi muona Mungu hata siku moja. Hakuna yeyote ashaikutana na Mungu. Lakini nikikupenda wewe, tukiwa na upendo katikati yangu mimi na wewe, inakuwa tumempenda Mwenyezi Mungu. Nikikupenda jinsi ulivyo, nikikupenda namna unaonekana, inakuwa nimependa Mungu. Ndugu zangu, dada zangu, huenda umekaa, umejiona kana kwamba haufai, umejiona hauna wa kukupenda. Asubuhi ya leo nataka kukuambia kwamba Mungu bado anakupenda, Mungu bado anakutamani, Mungu bado anataka uhusiano pamoja na wewe, Mungu bado anakuhitaji kwa kila jambo, Mungu bado anakupenda. Na ndio sababu asubuhi ya leo ananena pamoja nasi juu ya upendo. Katika Biblia, katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4:8, First John chapter 4, let us start verse 6. The Bible says that we are of God, he that knoweth God heard us, he that is not of God heard not us. Hereby know we the spirit of truth and the spirit of error. Beloved, let us love one another, for love is of God, and everyone that loved is born of God and knoweth God. Verse 8, the Bible says that he that loved not knoweth not God, for God is love. In this was manifested the love of God toward us, because that God sent his only begotten Son into the world that we might live through him. Verse 10, the Bible says, herein is love, not that we loved God, but that he loved us and sent his Son to be the propitiation for our sins. Biblia inasema hivi kwa Kiswahili, sisi twatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Mungu ni upendo. 7 inasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latokana kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Verse 8, yeye asiyempenda hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Verse 10, the Bible says, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni upendo, si kwamba Mungu alitupenda, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali ni yeye alitupenda sisi na tukapendana. Na inatubidi na sisi tumpende huyu Mwenyezi Mungu. Inabidi sisi tupendane sisi kwa sisi ili kwamba tuwe na uhusiano mzuri na Mungu. Maana Biblia imesema hapo juu, Biblia imesema ya kwamba yeye asiyependa hakumjua Mungu. Ina maana kwamba wewe usipopenda mwenzako, ina maana kwamba hautakuwa unajua Mungu. Wewe usipopenda mwenzako, wewe hauna uhusiano mwema pamoja na Mungu. Wewe usipopenda mwingine, usipopenda majirani, usipopenda marafiki, usipopenda wale watu ambao wako closer na wewe, Ina maana kwamba huwezi ukamjua Mungu. Ina maana kwamba huna uhusiano mwema na Mungu. Biblia inasema ya kwamba sisi tunatokana pamoja na Mungu kwa sababu tuko na upendo pamoja na Mungu. Na kama sisi hatutapendana itakuwa tutokani na Mungu. So ninataka kukuambia hivi mtazamaji wangu ya kwamba sisi ambao tunatokana na Mungu ni wale ambao tunapendana. Sisi ambao tunajua Mungu, kwa sababu Mungu alikuja kukuwa kipatanisho kwetu. Mungu alileta upendo, alileta amani, alileta ushindi. Kupitia kwa neno lake Mungu mwenyewe alijidhihirisha upendo lake kwetu. Kwa hivyo ina maana kwamba na sisi pia tunapaswa kupendana ili kwamba Mungu awe karibu na sisi, ili kwamba Mungu aendelee kutupenda, ili kwamba Mungu aendelee kuleta uhusiano mzuri katikati yetu. Maana tukisoma katika kitabu cha Warumi, tukisoma Romans 12, tukisoma Romans 10:12, Biblia inasema kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Sisi tukiwa tunapendana, Mungu wetu hana ubaguzi. Mungu wetu habagui akasema ninapenda tajiri nikachukia maskini. Mungu wetu hasemi ya kwamba ninachukia maskini nikapenda tajiri. Mungu wetu hawezi akakupenda kwa sababu ya hizo mali zako. Mungu hawezi akakupenda kwa sababu ya hiyo umasikini wako. Mungu hawezi akakupenda kwa sababu ati una pesa mingi, una vitu vingi. Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Na Mungu hawezi akakuchukia kwa sababu hauna pesa. Mungu hawezi akakuchukia kwa sababu hauna mali. Mungu hawezi akakuchukia kwa sababu hauna fedha. Mungu ni wetu sisi wote. Mungu anatupenda sisi zote. Mungu anatujali sisi wote. Mungu anatupenda sisi wote. Kile tunapomuomba anatujibu sisi wote. Kile tunapomtafuta anatuonekania sisi wote. Wakati tunapendana sisi wote, Mungu anakuwa katikati yetu. Wakati tunamtafuta kwa bidii anakuwa katikati yetu. Wakati tunamuomba, tunamtafuta, Mungu wetu si wa ubaguzi. Mungu wetu ni Mungu ambaye anaserve wote. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatenda kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akakubagua. Mungu hawezi akaangalia jinsi ulivyo. Mungu hawezi akaangalia sura yako. Mungu hawezi akaangalia nguo, mavazi yako. Mungu hawezi akaangalia shape yako. Mungu hawezi akaangalia jinsi unaongea, jinsi unatembea, jinsi unakaa. Mungu anaangalia moyo wako. Mungu anakuangalia jinsi ulivyo. That's why the Bible says, kuja jinsi ulivyo. Haijalishi wewe unaonekana namna gani. Haijalishi unakaa namna gani, haijalishi unavaa namna gani, haijalishi unamtafuta namna gani, lakini yeye anasema ya kwamba kuja jinsi ulivyo, na yeye bado anakupenda. Huenda ulikuwa umekaa ukaona kana kwamba hakuna mwingine anaweza kupenda. Huenda kuna mambo ilikuwa imekusonga mpaka ulikuwa unakata tamaa. Huenda kuna mambo ilikuwa imekufinya mpaka unafika wakati unasema sasa sina tumaini tena. Huenda ulikuwa umekaa mpaka unafika wakati unasema sasa mimi nimechoka. Huenda ulikuwa umekaa mpaka ukasema sasa watu wamekukataa, watu wamekukimbia. Asubuhi ya leo nataka kukuambia hivi mtazamaji wangu, bado Mungu anakupenda. Mungu ako na tumaini na wewe. Mungu bado ako na pendo na wewe. Mungu bado anakuhitaji. Mungu bado ana feel ule urafiki wako na yeye. Anahitaji umrudie. Mungu bado anakuhitaji. Mungu bado anakutamani. Huenda ulikuwa umekaa ukaona jamii imekutenga. Ulikuwa umekaa ukaona marafiki wamekuacha. Ulikuwa umekaa ukaona sasa kana kwamba umefika mwisho. Ninataka kukuambia hivi, bado Mungu anakupenda. Bado Mungu anakuhitaji. Na Mungu yuko tayari kutenda lile ambalo wewe unataka akutendee. Mungu ako tayari, anataka wewe umfanyie. Mungu anataka kukufanyia kile ambacho unahitaji. Mungu ako tayari, anataka kufanya chochote ambacho unahitaji. Mungu ako tayari, anataka kukutimizia hitaji lako. Mungu ako tayari, anataka kufanya kila ambacho unahitaji. Mungu ako tayari, anataka kujibu maombi yako. Mungu ako tayari, anakuhitaji asubuhi wa leo. Mungu ako tayari, anataka kutimiza chochote ambacho unataka. Ni wewe tu unyenyekee mbele zake. Ni wewe tu mwambie Mungu, niko hapa, bado ninakupenda. Mimi niko hapa, bado ninakuhitaji. Mimi niko hapa, ninakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika kitabu cha Warumi 12:10 Biblia.